Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante. Septemba mosi ni mwezi ambao tumeuanza kivingine. RC wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alionya jeshi na waandishi wa habari bila uoga. Septemba 1, 2018 ilikuwa ni siku ambayo jeshi letu la Tanzania JWTZ lilifikisha miaka 54 ya jeshi hilo, ambapo siku hiyo jeshi hilo lilitumia kufanya usafi katika maeneo yake, ambapo naye pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliungana na mkuu wa majeshi Tanzania Venance Mabeyo katika siku hiyo na walifanya usafi pamoja. Baada ya usafi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alipata nafasi ya kusema lolote, ambapo mkuu wa mkoa alianza kwa kulipongeza jeshi hilo kwa kufanya usafi ili kuweka mazingira katika hali ya usafi na ya kupendeza, kwa kusema anawapongeza sana. Na yeye anaamini usafi huo si wa siku moja tu, kwani ni usafi endelevu. Ndio maana ukipita Lugalo mazingira yanakuwa yanavutia, na kusema pia ni nafasi ya wananchi kujifunza kupitia jeshi hilo. Na pia mkuu wa mkoa alisema kuna mambo kadha ambayo kwake yanamshangaza na ni kama sintofahamu kwa baadhi ya vijana hao wa jeshi kuwapiga raia wa kawaida, ambacho kitendo hicho kinalichafua jeshi. Na akajazia aliona gazeti moja la hapa Tanzania limeandika migambo wa Makonda wapiga wananchi, kitu ambacho kinatafsiriwa vibaya. Makonda aliwaomba na kuwasihi waandishi wa habari pia hasa wa magazeti wawe wanaangalia cha kuandika chenye tija. Tumsikilize hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda akiongea siku hiyo ya maadhimisho ya miaka 54 ya jeshi la Tanzania.
Kampeni ya usafi inapaswa tuendelee kuihimiza kweli kweli, na ndio maana hata mimi nilipoambiwa ya kwamba leo mnafanya usafi, niliona ni fahari kushiriki nanyi, na naelewa usafi wenu sio usafi tu ule wa kujaribu jaribu kuonekana kwenye TV alafu kesho usafi ufanyiki. Ni usafi endelevu, na ndio maana hata ukipita Lugalo unaona miti ilivyokaa vizuri, inavyopendeza, na ni heshima kwa jeshi, lakini ni heshima kwa wananchi kupata nafasi nzuri ya kujifunza. Lakini kwa bahati mbaya kuna baadhi ya sintofahamu zimeanza kutokea katika maeneo mbalimbali. Kuna baadhi ya vijana wanaifanya hilo zoezi na kuwapiga raia, jambo ambalo ni kinyume cha sheria na wala haliko kwenye utaratibu. Na leo wakati naamka naona gazeti la Mwananchi wameandika mgambo wa Makonda wapiga watu. Maana yake tafsiri nyepesi ni kwamba Makonda ametuma mgambo wakapiga raia, jambo ambalo si kweli na wala halina mpango mwema katika kampeni yetu. Mmoja akikosea au wawili, ziko taratibu, na tayari nishakwisha kuelekeza na watu hao wameshakwisha kukamatwa na wamewekwa ndani na hatua za kinidhamu zinachukuliwa. Nilitegemea leo wangeandika ya kwamba waliokiuka utaratibu wa kampeni ya usafi washughulikiwa. Hiyo ndio ingekuwa heading nzuri ya kuonyesha jambo hili ni jema na kwa manufaa ya watu wote. Kwa niwaombe pia ndugu zangu waandishi wa habari sana, hasa kwenye magazeti, kwa sababu kwenye vyombo vya redio na TV tunaenda vizuri, na ni wanakamati katika kampeni hii ya kuhakikisha kwamba swala la usafi linaeleweka vizuri. Hakuna kiongozi aliyetuma mgambo kwenda kupiga wananchi. Hakuna kiongozi aliyetuma mgambo kwenda kudhalilisha wananchi. Hakuna kiongozi mwenye nia mbaya, bali viongozi wote walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, mimi nikiwa kiongozi wao mkuu, tunataka Dar es Salaam iwe safi na sheria zipo. Anayekiuka sheria anashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu za sheria ya nchi yetu, hususan sheria ya mazingira mwaka 2004.
Hayo yalikuwa maneno ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, na sisi Limo Media tukaona sio mbaya kukuletea wewe. Niachie komenti yako hapa chini na mimi nitaisoma. Usisahau kulike na kusubscribe. Mimi naitwa Princess Kiuli 17 na hii ni Limo Media. Kaa hapo hapo usiondoke, sikiliza na tazama Limo Media.